Kwa majina naitwa Abdul Ali Nyumba. Ni Abdul Ali Nyumba, katibu wa timu ya JKT Tanzania. Timu ya JKT Tanzania tunajiandaa na msimu wa championship, msimu wa 2020-22. Kwa kuliendea hilo, tumeandaa clinic kwa ajili ya kupata timu za vijana ambayo itafanyika Mlalakuwa, makao makuu ya JKT ya zamani, kuanzia tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5. Vijana wanaotakiwa kuja ni wale ambao wana vipaji kuanzia miaka 16 mpaka miaka 19, kwa maana tunahitaji vijana kwa ajili ya timu ya under 17 na under 20. Vijana ambao wanatakiwa kuja na vielelezo vya umri wao, kwa maana ya cheti cha kuzaliwa, ili sisi tujiridhishe, sababu hatutaki mtu ambaye amepitiliza umri. Waje kwa wingi, waonyeshe vipaji vyao. Lengo ni kuchagua timu za vijana za JKT Tanzania ambazo zitakuwa na mwendelezo, kwa maana ya kuilisha timu yetu kubwa. Tumefanya hili kwa sababu sisi JKT ni timu ambayo inataka kupata mafanikio makubwa, kurejea ligi kuu, lakini vile vile tukifika ligi kuu tushike nafasi 3 za juu, kwa maana ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Vile vile tunaita vijana kwa maana ya kama jukumu la JKT. Jukumu la JKT ni kulea vijana, yani malezi kwa vijana, lakini vile vile kuwajengea vijana uzalendo. Kwa hiyo watakapokuja kwetu kutakuwa na kuongezewa value, yani kwa maana ya thamani. Kipaji walichonacho kitaongezewa thamani kwa sababu watafundishwa mpira pale. Tuna kocha mkuu wa JKT Tanzania sasa hivi ambaye ni Malale Hamsini Kea. Tumemchukua msimu huu kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu, lakini vile vile kutakuwa na makocha wa timu za vijana ambao watakuwa wakimsaidia kufanya hiyo scouting. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wote wenye vipaji waje siku ya tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 Mlalakuwa, makao makuu ya JKT ya zamani. Wazazi tunawaasa waruhusu vijana wao waje kuonesha vipaji vyao, kwa sababu itakuwa faida kwao. Tukiwapata ambao wana vipaji vya kutosha, vipaji vizuri, sisi tutawaendeleza na watakuwa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muje kwa ajili ya hiyo clinic. Ya vijana kwa mfano under 17 atakuwa iwe na vijana 22 na under 20 na vijana 22. Lakini sisi tutaenda mbali zaidi. First take tutachukua 40 kwa 40. And then tutaendelea kuwachuja mpaka tutakapofikia idadi ambayo sisi tunaona inafaa. This time tunataka tuwalee vijana wetu hao wakuwe katika mazingira ambayo watapata mwendelezo. Kuna kambi yetu ya Mbweni kule, kwa hiyo tutawalea kule, watakuwa na mwendelezo huo. Kwa hiyo hao vijana hawatopotea na watakuwa katika mikono salama kabisa. Mpira unaanzia chini. Yaani usipoandaa vijana unajua huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tunaanza na basic. Tupate under 17, under 20, then in senior team. Kwa hiyo tutaanza nao, falsafa itaenea kuanzia chini. Tutachukua hao wakiwa miaka 17 chini yake, miaka 20 chini. Kwa hiyo wao wakishapata falsafa hiyo itaendelea mpaka juu. Mwalimu mipango yake ni kuona JKT inakuwa timu bora kwa nyanja zote. Kwa hiyo tutakapoanzia chini, maana yake tutakuwa na kikosi bora cha juu. Ndio maana tunaanza chini. Huko mbele tutapanua wigo, kwa maana ya tutafanya kikanda. Tutaenda kwa zone, lakini kwa Dar es Salaam kwa sababu yenyewe ni kama inajitegemea ndio tunaianza Dar es Salaam. Lakini huu mpango ni wa nchi nzima. Kama ambavyo unajua taasisi yetu ni kubwa. Kwa hiyo na sisi lengo letu ni wewe kupata vipaji ambavyo tutaviendeleza. Kwa hiyo hatuwezi kuishia Dar es Salaam peke yake.
Umezungumzia JKT Tanzania,
Tulikuwa na vijana lakini umri unaenda. Sisi tunataka tupate vijana ambao wako sahihi. Waliokuwepo umri tayari umeenda, kwa hiyo tunaanza tena upya. Na kwa sababu mwalimu tuliyompata ni mwalimu mpya, kwa hiyo naye ana falsafa yake. Sasa sisi lazima tufate utaratibu ambao yeye amekuja nao kwa maana ya kuboresha. Kwa hiyo alitaka tufanye hivyo na tumefanya ili kusudi kuendana na hiyo falsafa. Tunaamini kwamba tutapata vijana ambao wana vipaji vya hali ya juu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuvinoa na kuviendeleza ili waje kuwa bora hapo baadaye.
pengine mnaanzisha timu ya vijana sasa, na Kama tunavyofahamu timu
Na wapya ambao hawakuwepo, tunataka tuwaje wengi ili tupate usahihi wa tunalolifanya, kwa sababu wale waliokuwepo inawezekana kuna wengine wako nje ambao wana vipaji zaidi ya wale. Kwa hiyo tutawapa nafasi na mipango kama hivyo ambavyo tumesema, tunataka tulishe timu yetu kubwa kwa maana senior team. Kwa hiyo ili upate falsafa sahihi kwenye timu kubwa, ni lazima falsafa hiyo ianzie chini kwa maana ya basic. Kwa hiyo tutaanza nao wao under 17, watakuja under 20, then wanakuja kwenye senior team. Hiyo nadhani itakuwa sisi falsafa yetu itaenea kwa urahisi na itakuwa bora zaidi, kwa sababu tutakuwa tumewalea sisi wenyewe kuanzia chini mpaka kwenye timu ya wakubwa.
mashabiki sasa hivi wanakutazama.
Nafasi ya kurejea ligi kuu, lakini tunasema pale tulipoishia ndo tunapoanza napo. Sisi tunaamini this time around timu yetu itakuwa imara na lazima tutarejea ligi kuu. Hilo mashabiki wajiandae nalo, tunaomba support yao. Tunajua ni timu ya wananchi, kwa sababu hii timu inabeba taasisi kubwa kama jina lake inavyosema JKT Tanzania. Nyuma yake kuna watu wengi, kuna mkuu wetu wa majeshi, kuna mkuu wa JKT, kuna msaidizi wa mkuu wa JKT na wanadhimu wengine. Kwa hiyo tumeamua na tutarejea ligi kuu. Tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Na nyinyi tunaomba mtuombee, JKT Tanzania inarejea ligi kuu rasmi.
Tukushukuru sana katibu.
Asante.